Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mwanafunzi wa darasa la tano mwenye umri wa miaka 13 katika shule ya msingi Ibondo, kata ya Ludete, mamlaka ya mji mdogo Katoro mkoani Geita, amejifungua mtoto kabla ya wakati akiwa katika mazingira ya shule muda mfupi baada ya kuhudhuria masomo yake darasani. Tukio hilo limetokea saa 4:30 asubuhi baada ya mwanafunzi huyo kusumbuliwa na tumbo tangu alipokuwa nyumbani, lakini baada ya kufika shule alizidiwa na kwenda chooni kwa lengo la kujisaidia haja kubwa na akajifungua. Esther Sumira kutoka Geita anatuarifu zaidi.
Akisimulia mkasa mwanafunzi huyu ambaye amelazwa katika zahanati ya Ibondo kwa matibabu zaidi, amekiri kwamba alikuwa na ujauzito uliokuwa na muda wa miezi 4, lakini hakuwahi kuwashirikisha wazazi wala walimu wake kwamba ana ujauzito.
Kafika shuleni, mwalimu akasema tushike majembe, nikamwambia naumwa tumbo, kaniambia niende darasani, nikabanwa haja nikaenda, nilipochuchumaa nikatoka haja, katoka mtoto, ndo nikaona niende nyumbani.
Mwalimu mkuu wa shule ya Ibondo ameeleza chanzo kilichosababisha kubaini tukio hilo.
Watoto nakimbia nyuma ya madarasa. Sasa kulikoni? Tukashindwa kuelewa kuna kitu gani kinaendelea huko nyuma. Ndio mwalimu mmoja akafuatilia, baadaye ya kufika hapo ndio akakuta watoto wamezingira eneo hilo lenye kondo hiyo karibu na chumba cha darasa la 4 hapo nyuma. Basi baadaye wale watoto tumewakusanya tukawaambia waingie madarasani.
Inadai kuwa walimu walianza kumhisi mwanafunzi huyo kuwa na ujauzito siku ya Ijumaa iliyopita, lakini kabla hawajachukua hatua yoyote ndipo mwanafunzi huyo akawa amejifungua.
Mwalimu akamtania, wewe unakula sana eh? Mbona tumbo limevimba hivi? Akasema nimekula ugali. Ndio mwalimu anayehusika na masuala hayo ilikuwa wapeleke pale hospitali.
Cha kushangaza, hata wazazi hawakuweza kufahamu kama mwanao ni mjamzito.
Hivi mimi mpaka muda huu nilikuwa sielewi lolote lile kuwa kwamba ana hali gani.
Kemea tabia kama hii, na vile vile kwa yule ambaye aliyombebesha mimba, sheria ichukue mkondo wake.
Muuguzi wa zahanati ya Ibondo aliyempokea mwanafunzi huyo amethibitisha kumpokea.
Kama kupima malaria, tumempima syphilis, tumempima pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tumegundua kama maambukizi ya virusi vya ukimwi hana, lakini sababu inaonyesha kama mimba yake imetoka sio kwamba imetolewa, ila ni malaria ndio imesababisha ile mimba ikatoka.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.